Tuko na one of my G hapa, kijana anafanyanga kazi klabu kubwa Imara Daima. Bazenga wanakuitanga aje?
Mi naitwa Bilan Klaus.
Wacha kushika mic, mic nitakushikia. Punguza ujaluo kijana, mic nitakushikia.
Mi naitwa Bilan Klaus.
Ehe. Shughuli ni gani unafanyanga bazenga yangu?
Shughuli zangu ni mabiashara biashara, pia mi nafanya huko kazi Expressway Lounge.
Express Lounge unafanya kazi gani bazenga?
Expressway Lounge pale ukikuja utanipata pool area, mi ni pool master. Unaweza kuja challenge kama we ni yule mngori, kuja challenge Expressway Lounge hapo.
Kama unajitambua kuja challenge. Nasikia umetravel sana East Africa kucheza pool table.
Nime travel sana, last time mi nilikuwa UG ya kutrain tu na wao, lakini
Yes. Uganda. Tuambie experience ilikuwaje pale kuchanganyika na Waganda pale. Unajua si rahisi na wajui Kiingereza wale watoto wala Kiswahili.
shida ni shida huko wale watu wamekula hizo matoke whatever, sisi tumekula machapo huku ndio mingi, huko ni Ukambani actually.
Yeah. Lakini ikifika ni kwa pool uliwachafua mbaya sana.
Niliwachafua. Next time bado nitakuwa huko.
Tournament unaenda wapi next tena?
Tournament iko Jogoo Road,
Jogoo Road.
but sijui exact place
Unaweza ambia vijana aje kuhusu talent na pale na pool table playing.
Vijana ni ile bidii, practice make perfect, na ile game yote unapenda ni bidii tu, ukora ndio tuache.
Tuache ukora.
Ukora ndio tuache. Ni kitu ile bidii tu na kazi yako, kitu kidogo ule unafanya we ridhika nayo.
Jitume. Huyu ni bazenga wetu anajitanga Bildad mwenyewe.
Yeah.
Anakuanga pale Express Lodge. Umesikia amekwambia juzi walikuwa Uganda juu ya pool table. Na si ati anadanganya, ni master mwenyewe, si ndio? Wacha tuingie choche, wacha tuingie maraundi, wacha tuingie tuulize venye wanasema hapa hivi.
Yeah.
Economy ya Kenya kidogo imekuwa ikipinga watu sana. Sijui mnaweza sema aje? Ehe. Ndakushikia mic, mic ndakushikia.
Unajaribu kusema nini kaka?
Economy ya Kenya kidogo imekuwa challenge wa Kenya. Maoni unaweza toa gani?
Hey, by the way, tumepigwa na economy vibaya ndugu yangu. Wacha nikwambie kaka. Hey my friend, hata sijui tutaendelea wapi kwa sababu unaweza fanya kazi, ufanye kazi, ufanye kazi na bidii, lakini my friend, ile pesa unapata unatumia kama yote.
Ni kidogo sana.
Ni kidogo sana kaka.
Nilikuwa naona kitambo ukibadilisha magari, siku hizi nakuwa na gari moja Mazda.
Hizi niko na gari moja hata nimeshindwa kununua hata betri. Ninapata shilingi 1,000, naenda hiyo kidogo napata, nikisema ati nimalize hiyo safari, my friend, hata ninashindwa kulisha familia my friend.
Familia unashindwa kulisha. Kitambo pia nilikuwa naona napiga sherehe hapa kantini vile police station.
Siku hizi nimepunguza, hakuna sherehe ndugu.
Sikuoni siku hizi.
Nimeachana nayo.
Umeachana nao.
Nimeachana.
Unamaanisha maisha imekuwa ngumu sana.
Maisha imekuwa ngumu my friend.
Asante sana. Those are ones of Kenyans wenye wanasikia wameumia sana. Kidogo kidogo wacha tumuone, sijui dada yetu utaongea ama ako sawa, ako sawa. Mzee mzima.
Poa poa poa.
Kidogo naona umevalia ni kansela mwenyewe.
Kansela, huyu ni kansela.
Kansela mwenyewe unaweza ambia nini mavijana wetu?
Ningehisi wa vijana wetu wakiwa vijana wazuri, wasitambae tambae huko na huko, wasikule miraa, wasikunywe pombe, wasifanye uwizi, wasipiga watu ngeta, wakiwa watoto wazuri, mfano mzuri, kwa sababu hii generation ya saa hii ikikuwa mzuri, wale wadogo wataangalia mfano yao.
Yes. Sasa hivi nimetoka kupatana na kijana mmoja hapa, kazi yake inakuanga ni kucheza pool games internationals, na ameambia vijana wajitokeze, si ati wache kusema hakuna kazi. Unaweza ambia vijana nini kuhusu hii wanashindanga wakisema hakuna kazi?
Kwanza ya, mambo ya kusema ati hakuna kazi, hiyo ni uongo. Kazi iko, ni vile umejiweka. Ukijiweka mbaya, kazi nayo itapotea. Kazi haiwezi tafuta wewe, wewe ndio unafaa utafute kazi.
Wewe ndio
Kuna wale wanatengeneza mandazi na chapati, kazi mingi sana, wanalisha familia.
na wanalisha familia. Wanalisha familia. Asante sana. Huyo ni mzee mzima hapa, mzee Ali mwenyewe, kansela machamani huku kwetu, na tunapenda Bazenga. Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana. Kuja na sisi cameraman. Kidogo nataka tupate watu wa nduthi pale hivyo tuwaulize maisha imekuwaje. Kaka Brasa. Naona unajituma kaka Brasa.
Yep.
Hii kazi ulianza lini kaka Brasa?
Kitambo kiasi, last year but one.
Simama kidogo tuongee. Kitambo kiasi last year but one.
Yep.
Majina kwanza unajitaja.
Mtanaka.
Unaitwa Nak. Naona uko na nguvu kijana, unajituma hapa kuuza maji.
Yep.
What inspired you ndio uanze hii biashara?
Bana, unajua niliangalia maisha inaenda pale pabaya. Sasa ikabidi nijitume.
Inabidi ujitume. Per day una making trips kama ngapi hivi?
Kama nne tano hivi.
4 5 hivi. Profit inajipa?
Najipa.
Unalisha familia ama bado uko peke yako?
Kazi niko solo tu.
Uko solo bado. Lakini uko sure huwezi kosa kama mshikaji mahali.
Wako but
Sehe, but uko comfortable na biashara venye naso? Kuna mavijana wamekaa huku mtaa wanasema ati hakuna ajenda.
inasema
Unaweza waambia nini?
wajitume man. Kazi iko tu, kazi ni kazi.
Wajitume. Kazi iko.
Wewe ndio uko mjanja. Asante sana. Thank you so much. Yule kijana wetu unaona venye anajituma. Tuko na mama hapo lakini kidogo mama wenyewe wanaweza pigwa. Yeah. Tunakuja kwa chapati. Alo, tuko na bazenga watu wangu, watu napenda wao sana. Watu wao wanakuanga wana make sure wamekufikisha mahali una eh? Lakini maisha kidogo imechange, maisha imekuwa ngumu, si ndio? Leo tuko na Njuguna hapa. Unaweza ongelesha nini watu? Ah, wacha kierere ya Mjaluo ama ya Mkikuyu. Mimi mwenyewe nakushikia mic ni yangu. Yes.
Mimi kama mwana bodaboda.
Unaitwa nani kwanza?
Majina naitwa Maina Mwangi.
Maina wa Mwangi.
Maina wa Mwangi.
Ehe.
Kwa saa hii niko na shida sana.
Ehe. Shida gani?
Shida ni kazi hakuna, pesa hakuna, imepotea.
Ehe.
Unakaa hapa siku mzima unabeba 200.
200.
Unaenda kulala jaju haitoshi.
Ehe.
Unaona?
Unamaanisha kusema siku hizi watu wanatembea na miguu sana?
Wanatembea na mguu sana manake hakuna pesa.
Ehe. Jioni.
Kuliko uende na pikipiki jioni ukalale njaa.
Na sasa akifanya hivyo wewe sasa utafanyaje pale upate kitu?
Sasa akifanya hivyo mimi kwangu ndiye naumia zaidi manake nategemea yeye na yeye anaenda mguu.
Ehe. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Sasa hapo ndio shida.
Napenda sana. Those are one of our people, hao ni wase wa nduthi huko na making sure tunafika nyumbani vizuri. Na umesikia malalamishi yake, analia venye watu. Ah, mama utaongea na sisi?
Ni nene.
Eh? Ongea na watu mama, na watu tafadhali. Watu wanakuhitaji sana. Utaambia watu nini? Maisha inakupeleka aje siku hizi?
Maisha inanipeleka vibaya sana.
Nini imekuwa ngumu sana?
Unaona kama sasa natoka kutafuta kibarua.
Hebu simama tu ongelesha watu. Unaitwa nani mama?
Naitwa Florence Mwelu.
Florence Mwangu.
Mwelu.
Mwelo. Sasa umetoka wapi mama?
Sinatoka kutafuta kibarua.
Ulikuwa umeenda kutafuta area gani?
Na huko Imara.
Imara ya kufua.
Ya kufua.
Na leo umesema hujapata.
Hata naenda kwa nyumba sina namna na sina vile naenda.
Sasa unaenda kwa nyumba.
Sasa
Ukitoka huko umekula, umekupatia kitu kakula.
hakuna. Si sasa ni unakaa kwa gate usikie kama kuna mtu atakuhitaji.
Oh, amuingiangi huko ndani.
Ah, huwezi ingia kwa gate.
Ehe. Mnakaanga tu kwa gate. Kwa gate sasa ndio unangoja ndio Ehe.
Ndio uitwe. Sasa ukiitwa sasa ni kuingia, usipoitwa wewe unarudi kwako.
Ehe. Sasa unaenda kwa nyumba kufanya nini sasa?
Sasa si ni kubangaisha tu.
Kubangaisha tu.
Nimejua.
Na familia yao wanataka kukula, lazima ulipe rent.
Wanataka kukula.
Kuna watoto wako shule. Mzee naye anafanya kazi gani?
Mzee kwa sasa alikuwa ameumia, akaenda nyumbani.
Sasa ndio una provide kila kitu. Chakula, unalipa rent, watoto shule, na umekosa kazi ya leo.
Chakula, nyumba,
Wow, unaweza ambia nini serikali ama vijana?
Hai, naweza kwambia at least watafute zile namna watu wanaweza faidika nazo.
Yeah.
Maisha iko juu, kuifikia ni ngumu.
Maisha iko juu. Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Thank you so much. Huyo ni mama yetu anasema maisha iko juu. Ametoka kutafuta kibarua lakini ameko. Yote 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 ya Mungu tunaachia Mungu, si ndio? Tuko na wazee wangu hapo, wazee wa tunawapenda sana. Hii ndio sasa ile nduthi stage na kwa ngeme machua mabazenga, si ndio? Adwa nyopa. Nani ataongea leo? Majina yako wanakuchanga nani?
Mimi naitwa Isaac.
Isaac. Uliingia hii sekta ya nduthi mwaka gani?
2019.
2019. Umekuwa ukiendesha nduthi from 2019. Hebu tuambie kazi ilikuwaje hiyo 2019 mpaka miaka fulani imepita na sasa iko aje?
Hii tulipoanza kazi ilikuwa at least, lakini saa hii bana, hii serikali bana inatunyanyaza bana.
Unasema Ruto must go. Mbona unasema Ruto must go baba?
Udi anasema Ruto must go.
Ah, wewe ndio umesema.
Ruto must go.
So ukilinganisha kazi ya miaka imepita na sasa umesema imebadilika. Nini imechange? Mafuta imepanda, watu wamepunguka, trips imepunguka.
Tuseme tu uchumi imepanda sasa, mpaka watu wenye tulikuwa tumebeba wamepungua.
Wameenda wapi kwani? Ama msana wapi kutembea mguu asave hiyo kitu apate ya kukula baadaye.
Hata mimi sijui. Bana, Ndio.
Lakini sasa akisema tena sio
Sana sana. Serikali inafaa iniangalie.
Niangalie. Vijana pia wameingia wengi sana kwa hii sekta ya motorbike.
Ati
Unaweza wa advise aje? Vijana wameingia sana kwa hii sekta ya motorbike.
Mimi naambia vijana kujituma ndio njia.
Ndio njia.
Jituma.
Usipojituma utatumiwa.
Ah, bana.
Asante sana. Unasikia kila mtu anarudia phrase yangu ya Afande Deeno, usipojituma utatumwa. Muda wa nyumba. Utaambia wananchi nini kidogo?
Sasa kwani niko na kitu ya kusema?
Uko na kitu ya kusema mama?
Sasa sina kitu ya kusema.
Amesema ana kitu ya kusema lakini amesema already. Juu amesema ana kitu ya kusema. Asante sana.